Tumeshuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo mzuri, mchezo wa kuvutia, mchezo wa kuvutana, mchezo wa kasi baina ya Wanamangushi Coastal Union dhidi ya Geita Gold. Bao la kwanza la Geita Gold dakika 45 zimetamatika, sare ya 1-1. Dakika 45 zikitamatika kipindi cha kwanza, Geita Gold wakiweka kambani bao ambalo likifungwa na George Mpole. Mpaka sasa amefikisha mabao 17 sasa, akimwacha mwasimu wake Fiston Kalala Mayele akiwa na mabao 16. Mechi kisha hivi hivi Fiston Kalala Mayele bila kufunga, basi George Mpole atakuwa mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika sare ya 1-1, mara baada ya Coastal Union Wanamangushi kulevel scoreboard na kusawazisha na kwenda half time ama mapumziko 1-1. Na katika dimba la Benjamin William Mkapa, Mayele bado hajatetema, labda kipindi cha pili atatetema, lakini kipindi cha kwanza hajatetema. Lakini George Mpole kaonyesha makali yake kipindi cha kwanza hapa katika dimba la Mkwakwani. Tunarudi kipindi cha pili, tutakuwa tunakuletea updates mpaka tamati dakika 90 za mwamuzi mara baada ya kipyenga cha mwisho.